Na mapenzi makubwa na rais wetu na viongozi nyinyi ambao mnamsaidia rais. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Kilindi watu wana vibe sana. Haya, hamasa. Haya, tunashukuru sana. Ujenzi kama ulivyoona umekamilika na hata mbwembwe za Kilindi tumeziona. Tumeona hapa kuna jiwe la kuzunguka bustani hapa wametia kopa, na wale wanaosherehekea Valentine basi kopa liko hapa Kilindi, ukiangalia mzunguko. Lakini uzalendo mkubwa huko Kilindi, na watu wanahamasika sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa uzalendo wako, kwa mapenzi makubwa kwa nchi hii. Na vijana hawa kila wakati wengi utawakuta saa zingine wako na wenyewe na skafu ya bendera ya taifa kwa kuiga na kufuatilia nyayo zako, ambayo kwa hakika unatuheshimisha kama nchi. Na sisi mkoa wa Tanga tumesema hatutakuangusha katika utekelezaji wa miradi. Wewe na Mheshimiwa Rais wetu na viongozi wakuu tutaendelea kusimamia miradi hii kwa mapenzi makubwa, kufanya tija, na yale mapungufu yatakayojitokeza tutajitahidi kwa haraka sana kuweza kuyatatua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha sana. Waziri wetu wa TAMISEMI hayupo, lakini yupo naibu waziri wa TAMISEMI anayemwakilisha Mheshimiwa Waziri Shemdoe ambaye yuko hapa, na mbunge mwenyeji yuko hapa. Kwa ruksa yako nimuombe mbunge mwenyeji asalimia hadhara hii wanaompenda sana, na pia tuweze tukaendelea kupata salamu kutoka Wizara ya TAMISEMI. Asante sana.
Kilindi hoye! Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba hoye! Hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Ustaz Rajab Abdulrahman, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu. Mheshimiwa Batilda Burian, mkuu wetu wa mkoa wa Tanga. Naomba kutambua uwepo wa waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri, viongozi wote, wazee wangu, mama zangu, baba zangu wa Kilindi. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote naomba kwa niaba ya wazee wangu na wananchi wa Kilindi nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku ya leo tarehe 14 Februari, siku ya kihistoria kwa wanakilindi, kwa kuweza kupata na kuweza kuwa na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Lameck Mwigulu Nchemba hapa kwetu Kilindi. Hii ni historia. Tangu wilaya hii ianzishwe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeweka historia ambayo haitakuja kufutika kwa wanakilindi. Wewe umeweka historia ya kuja na kulala katika mazingira ya wanakilindi, haijapata tokea. Na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukuamini na kukuteua kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu amekuteua tunakuona kila mahali, kazi inayofanyika, wananchi wanafarijika na Watanzania wanafarijika, wakiwemo wana Kilindi. Na umeonyesha kwa vitendo upendo wa kuja Kilindi na kulala na sisi katika mazingira ambayo umeyaona. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba pia nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuja kutembelea na kukagua ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru sana na tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kilindi ameifanyia mambo makubwa sana katika sekta zote, sekta ya maji, sekta ya elimu, sekta ya afya, na ikiwemo hii shughuli uliyoifanya leo ya kukagua ujenzi wa hospitali hii. Tunakushukuru sana na kipekee tunafarijika na tunashukuru kwa alama uliyoweka pale ya kutuwekea jiwe la msingi ambalo linasomeka limewekwa na Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya afya kama tulivyosomewa taarifa, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa majengo hayo 9 mpaka sasa bilioni 2.6 zimekuja hapa. Lakini ametuletea fedha kwenye vituo vya afya. Hapa tunapoongea milioni 250 zinafanya kazi kwenye ujenzi wa kituo cha afya Negero. Lakini kama haitoshi, kuna zahanati pale kwa Diboma inajengwa kwa milioni 60 na maeneo mengine. Lakini kama haitoshi, ndani ya siku 100 wilaya na jimbo la Kilindi tumepokea watumishi wapya wa kada ya afya mwezi Januari uliopita juzi 95. Na kati ya hao 95, 30 wanaripoti kwenye hospitali hii ya wilaya kuwahudumia wanakilindi. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini kama haitoshi, tulikuwa na changamoto kubwa na tuna changamoto kubwa ya maji. Lakini kupitia Wizara ya Maji chini ya mchapakazi hodari waziri wetu Juma Aweso, sasa kazi inafanyika. Tuna mradi mkubwa wa kutoa maji kutoka Diburuma kuja Songe wenye thamani ya shilingi bilioni 22.9. Mpaka sasa mwezi Disemba waziri ametuletea bilioni 3.4, mkandarasi yuko site, safari ya kutoa maji kutoka kwa Diburuma kuleta Songe inaendelea. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Lakini kama haitoshi, bado kazi ya visima vimechimbwa eneo hili la Bokwa, lakini na Songe kwa ajili ya kuendelea kupunguza changamoto ya maji wakati tukisubiri mradi mkubwa wa Songe Diburuma ambao utakamilika kama Mungu atapenda mwishoni mwa mwaka huu. Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mengi ya kuzungumza kwenye sekta ya elimu na kadhalika, lakini kwa sababu ya muda naomba niwasilishe kilio cha wanakilindi. Kwa ujio wako leo na kulala hapa kwetu, matumaini ya wanakilindi yamefufuka, matumaini ya wanakilindi yamekuja juu, na mbele ya wazee wangu hapa, changamoto ukiongea Kilindi ni swala la miundombinu ya barabara. Wanakilindi hawa kiu yao na kilio chao ni kuona barabara ya rami kutoka Handeni kuja Kibirashi mpaka makao makuu ya wilaya inajengwa kwa kiwango cha rami. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Na chini ya usaidizi wako kwa Mheshimiwa Rais, Mama Samia ameshaonyesha dhamira, alishatoa kazi kwa wakandarasi wawili, kilomita 20 kutoka Handeni mpaka Mafureta, lakini mkandarasi wa pili kutoka pale Mafureta kuja Kileguru, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kutoka pale Kileguru kuja hapa Songe ni kilomita 63 ambayo inakamilisha jumla ya kilomita 113. Tayari tutakuwa tumeunganisha makao makuu ya wilaya ya Kilindi na makao makuu ya mkoa wa Tanga. Mama Samia, hii ahadi ya ujenzi wa barabara hii umeanza kwa ilani ya mwaka 2005 2010, miaka 20, lakini wanakilindi wanakwenda kupata furaha, wanakwenda kupata ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kuacha wanakilindi wakiwa na tabasamu, kwa sababu dhamira ameshaionyesha. Awamu ya 6 ndio inakwenda kuifungua Kilindi kwa barabara ya rami kutoka Handeni mpaka Songe. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hili naomba kabisa nikuombe kwa dhati ya moyo wangu, kwa niaba ya wazee wangu na wanakilindi hawa, ilani hii ya miaka 5 iende ikatimize azima Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Barabara hii Mheshimiwa Waziri Mkuu ni barabara muhimu sana ya kimkakati.
Ukiacha kuja makao makuu, hii barabara inatoka Handeni Kibirashi, Kibaya, Chemba mpaka kwa Mtoro Singida, ambayo itarahisisha na kusaidia kazi kubwa iliyofanya bandari ya Tanga, mizigo ile yote iweze kupita hapa kutokea Singida badala ya kuzungukia kwenda Segera Chalinze na kwenda huko, au kutoka pale Tanga kwenda Arusha, Manyara, Katesh. Mzunguko huo utapunguzwa kwa zaidi ya kilomita 100 kwa kupita barabara hii hapa. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe na kwa unyenyekevu mkubwa kwa hili la barabara, ikiwemo barabara za mji wa Songe za mitaa, na hapa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI yupo, kilomita 3 zilizoahidiwa mwaka 2015 zitakazoweka mazingira ya mji wa Songe uweze kufanana na maeneo mengine ya wilaya zinazotuzunguka. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu mji tunataka tuutengeneze ili tuweze kuvutia watu wajenge mahoteli, wajenge shughuli mbalimbali, na hata wageni wakija na watumishi waone kwamba Kilindi ni mahali pazuri pa kufanyia kazi. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hili la barabara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele ya wanakilindi wazee wangu, ndicho alichonituma. Naomba nipige magoti mbele yako kuniomba ili barabara hii iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Kilindi oye! Kilindi oye! Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa furaha na heshima na upendo uliowafanyia wana Kilindi, wazee wangu wa Kilindi wako pale wamenituma. Kilindi ndiyo ambayo ndio baba wa mkoa wa Tanga. Huku ndiko alikotokea Chief Seuta, mtawala wa Tanga nzima. Kwa heshima hiyo na kwa kuombea, tunaomba tutakukabidhi kiti, tutakukabidhi na fimbo, tutakukabidhi na mbuzi dume kubwa kama ishara ya kukuwekea nguvu, uwe na ujasiri, uendelee kuipambania nchi yetu na kumsaidia Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, na kushukuru sana, tunaendelea kukukaribisha uendelee kuja Kilindi pamoja na wasaidizi wako, maana kuona ni kuamini, na wewe umelitenda hilo kwa vitendo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Kilindi oye! Mbunge wetu Kitochi oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi hii nikukaribishe sana kwenye mradi wetu huu wa hospitali ya wilaya Kilindi, mradi ambao sisi TAMISEMI tunausimamia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wetu wa Tanga ndio mkoa wenye halmashauri nyingi kuliko mkoa mwingine wote Tanzania nzima. Tuna majimbo ya uchaguzi 12 na hizo halmashauri 11. Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani na mpaka sasa kwenye eneo hili la afya ambao wewe leo umefika kutukagulia mradi huu na kutuwekea jiwe la msingi, kwenye mkoa mzima wa Tanga ameleta bilioni 182. Fedha hizo zimefanya kazi za ujenzi wa zahanati kwenye mitaa na vijiji, zimefanya kazi za ujenzi wa vituo vya afya kwenye kata pamoja na tarafa ndani ya mkoa wa Tanga na ngazi ya halmashauri. Fedha hizo Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, mkoa huu wa Tanga ulikuwa na halmashauri 4 tu ambazo zilikuwa na hospitali kamili. Fedha hizo bilioni 182 zimefanya kazi ya kujenga hospitali 7 mpya kwenye halmashauri hizi 7, ikiwemo halmashauri hii ya wilaya ya Kilindi kwenye hospitali hii ambayo leo umeweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana kwa kuridhia kuweka jiwe hili la msingi kwenye mradi huu. Kwa kweli umetutia moyo sisi wana TAMISEMI na wana Kilindi. Na hapa Kilindi kwenye eneo la elimu, Daktari Samia Suluhu Hassan mkoa mzima wa Tanga alitupa bilioni 356. Zimefanya kazi ya kujenga shule za msingi. Hapa Kilindi zimejengwa shule nyingi, Zimefanya kazi ya kujenga shule za sekondari kwenye kila kata ambayo hazikuwa na sekondari, lakini vile vile zimejenga shule za kitaifa, shule za sayansi za wasichana 26, shule moja kwa kila mkoa, na sisi ndani ya mkoa wa Tanga shule hiyo imejengwa hapa Kilindi. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, TAMISEMI tunaendelea na usimamizi wa barabara za mjini na vijijini chini ya TARURA. Kwenye mkoa huu Daktari Samia Suluhu Hassan amekwishaleta bilioni 117 zinafanya kazi ya kufungua barabara za vijijini, kutengeneza madaraja. Na hapa Kilindi, kwa umuhimu wa wilaya hii, kwa umuhimu wa watu hawa na kwa ahadi ambazo zimekushawekwa na viongozi wetu wakuu, nimemwahidi Mheshimiwa mbunge hapa ndugu yangu Salehe Muhando, mara baada ya ziara yako kukamilika na kabla hatujarejea bungeni, utaridhia nije nifanye ziara kwa niaba ya waziri wa TAMISEMI ili tupite na mbunge kata kwa kata, barabara kwa barabara, kwa barabara zetu zote za TARURA, ili hatimaye tunapokwenda kufanya maandalizi ya bajeti ya mwaka wa fedha ujayo tuhakikishe maeneo yote ya muhimu tumeyafikia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi hii nikukaribishe sana. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kilindi oye! Ijambo, endeleaje? Asanteni sana. Sasa kabla sijawaletea salamu, naomba mridhie tupate tena salamu zingine kutoka kwa mwenyekiti wetu wa mkoa. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu tupate salamu kabla ya kuendelea. Karibu sana.
Haya, tutulie kidogo. Dr. Samia oye! Dr. Mwigulu Nchemba oye! Kilindi hai hoi! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, natambua uwepo wa viongozi wote wa chama na wa serikali, wana Kilindi wenzangu, habari za asubuhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nami nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuamsha salama, lakini pia kuendelea na ziara yako ndani ya mkoa wetu wa Tanga, na leo tumeamkia hapa kwenye wilaya hii ya Kilindi. Lakini pili, tukushukuru sana kwa maamuzi yako ya kuja kwa jana tuje tulale Kilindi ili leo hapa uweze kukagua mradi wetu huu, lakini kuongea pia na wanakilindi. Amesema Mheshimiwa mbunge hapa, hii ni historia kwamba haitofutika. Ni kweli kwamba jambo hilo lifanya ni kubwa sana, lakini umefuata historia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais alipofanya ziara kwenye mkoa wetu wa Tanga, aliamua kupita kwenye wilaya zetu zote ikiwemo wilaya hii ya Kilindi. Pia alifika Mheshimiwa Rais na akatuzindulia shule ile ya kimkoa kwa ajili ya watoto wetu wa kike pale eneo kwenye kata ile ya Mabalanga. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukupongeze sana, na hii pia ni elimu ambayo umeitoa kwa viongozi wengine. Kama mbunge alivyozungumza na viongozi wengine, wilaya hii ya Kilindi Sisi watu wa mkoa wa Tanga tunaiona ni miongoni mwa wilaya changa, kwa sababu kabla ya kuitwa wilaya ya Kilindi, hii wilaya ya Kilindi ilikuwa ni sehemu katika wilaya ya Handeni. Lakini chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kilipoona kwamba ili maendeleo ya watu waje haraka, lazima tuelekeze serikali tuweze kugawanya hii wilaya. Tukagawanya wilaya ya Handeni, ndio tukapata wilaya hii ya Kilindi. Maana ya kufanya hivi ni kuharakisha maendeleo ya watu wa Kilindi. Kwa hiyo haya ilikuwa ni maamuzi mema kwa Chama cha Mapinduzi ili kupata maendeleo kwa haraka kwa watu wa Kilindi. Na ndio maana naona hawa watu wa Kilindi wote hawa, hukuti chama kingine huku, utakuta Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wanajua mema yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi baada ya chama kuelekeza. Pamoja na changamoto nyingi zilizopo, lakini kiukweli serikali ya chama chetu, Mheshimiwa Rais anajitahidi sana kwamba kuhakikisha kwamba miundombinu, nishati ya umeme, miradi ya maji, miradi ya afya kama hivi tunaitekeleza kwa haraka ili kuondoa changamoto na kero za wananchi ambazo zinawakabili. Kabla ya hospitali hii, maana yake wananchi hawa walikuwa wakitembea umbali mrefu kufuata huduma ya yenye hadhi ya hospitali ya wilaya, ima aende Handeni au aende wilaya ya Mvomero jirani na mkoa huu wa Tanga, kwa maana kwamba mkoa wa Morogoro. Kwa kuweka wilaya hii, tafsiri yake ni kwamba Mheshimiwa Rais amekuja kutuondolea adha ya kutembea umbali mrefu, fedha nyingi tuliotumia kwa ajili ya nauli na mambo mengine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru sana Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye wilaya hii ya Kilindi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ye mengi amesema, lakini naomba mimi niseme moja. Katika mambo ambayo tuliona kwamba wilaya hii ya Kilindi ili wananchi hawa uchumi wao uweze kwenda kwa kasi, hauwezi uchumi wao kwenda kwa kasi kama nishati ya umeme hatutoweza kuiboresha katika wilaya hii ya Kilindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua hili naomba utalizungumza wewe mwenyewe kwa umakini na kwa urefu sana ili wananchi wajue kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Niwaambie wananchi wenzangu, tunajua Chama cha Mapinduzi kiliahidi kuweka umeme kwenye makao makuu ya vijiji vyote ndani ya nchi yetu, ndani ya mkoa wa Tanga, lakini ndani ya wilaya ya Kilindi. Kazi hiyo Mheshimiwa Rais alishaikamilisha kuweka umeme kwenye vijiji vyote katika mkoa wa Tanga, ikiwemo wilaya hii ya Kilindi. Lakini wilaya ya Kilindi vipo vitongoji ambavyo vimebaki havijawekewa nishati ya umeme. Mpango wa Mheshimiwa Rais na maelekezo yake na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mitatu tuweke umeme angalau kwenye vijiji kwanza 72, lakini kabla ya kufikia mwaka 2030 wilaya hii ya Kilindi Chama cha Mapinduzi kimeelekeza serikali tuhakikishe tunakwenda kuweka umeme kwenye vitongoji vyote vilivyosalia ndani ya wilaya hii ya Kilindi ili wananchi hawa waweze kujinyanyua kiuchumi. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan na hiko ndio Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi, asante sana, karibu sana Kilindi.
Kilindi oye! Dr. Samia oye! Sasa tumeshapokea maelezo kutoka chama, tumeshapokea taarifa ya serikali, tumeshapokea taarifa ya mheshimiwa mbunge wenu. Na mimi niwaambieni, mna mbunge mmoja makini sana mno. Na mimi tangia mchague nimeshakaa naye vikao mara kadhaa akinielezea habari ya miradi hii ya maendeleo. Mko na mbunge anayewajali wanakilindi. Mna akili sana, mmechagua mbunge makini sana, hongereni sana. Na mheshimiwa mbunge kwa kuugulia masuala ya maendeleo ya wanakilindi, kwa kujali wanakilindi, mpaka mwili ameamua achukue wa Mwalimu Nyerere. Mna mbunge makini sana. Na hata leo hii haya aliyoongea ni kwa sababu tu ya muda, ameona atangulize mambo makubwa makubwa, lakini yapo mengine ambayo Amekwisha kuelezea kwenye sekta zote, amekwisha kutuelezea. Sasa leo tupo karibu nusu ya serikali tuko hapa. Nadhani nitatoa fursa kwa mawaziri ambao wako hapa waweze kusalimia na kusema machache. Lakini kabla sijawaleta, kama kuna mtu ana jambo la haraka sana ambalo ataugua akiondoka bila kulisema, tupate wawili. Wawili tu. Watatu. Basi wewe njoo hapa na wewe mwananchi njoo hapa. Na mwananchi nimemwona, na wewe hapo njoo.
Kwa majina naitwa Zuberi Hassani, nimetoka Kijungu, wilaya ya Kiteto.
Nimemwona na mzee kwa niaba ya wazee. Aje mzee mmoja pale, nyosha mikono miwili. Mzee mmoja awakilishe. We mzee njoo tu huku. Mzee mwacheni aje huku.
Nina machungu ya kuongea kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Twende tu kifupi ili tuwape fursa na wengine.
Nimeona bango hapo linalozungumzia Kiteto, lakini tulipofika hapa tumenyang'anywa, na sisi tulikuwa na kero yetu ya kuonana na Waziri Mkuu. Tumeona cha kusema kwamba Waziri Mkuu ni wa upande mmoja, sio wa Tanzania nzima.
Twende kwenye hoja.
Tumenyang'anywa na katibu tarafa wa hapa Kilindi.
Twende kwenye hoja.
Kwenye hoja tunanyanyaswa sana kule mazingira, mifugo inachungia, kingine mashamba tumenyang'anywa zaidi ya miaka 3 hatulimi, lakini waliopanga mpango kazi wanachunga mule alafu wanalima, alafu wenyewe ndio na mashamba makubwa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya anakuja anasimama upande wa wafugaji pia. Kwa hiyo ni kero kubwa, wanatunyanyasa wananchi. Mipaka pia tumenyang'anywa mipaka kupitia wazee, wanakuja wanaweka mipaka kienyeji. Wanakuja mtu anachukua dokumenti, mzee na mzee wanaenda wanaweka mpaka, afisa ardhi kutoka wilaya anakuja anaweka, anasema mpaka huko hapa. Mwaka 76 vijiji vina ramani zao, lakini sasa hizi ukienda kijiji cha ramani ya 76 haipo, ukienda makao makuu unaambiwa ramani ya 76 haipo. Mimi naitwa Zuberi, nitabadilikaje kuitwa Juma wakati mimi ninaitwa Zuberi? Kwa hiyo ni kero kubwa Kiteto na hali ni ngumu sana. Kama Mheshimiwa Waziri Mkuu natusikia, uje kwa miguu yako, uje uone adha tunaipata watu wa Kiteto. Ni manyanyaso ndugu yangu, tumefika hapa kwa uchungu na mapikipiki. Ndugu Waziri Mkuu, mimi na jina langu na nitakutembeza mpaka sehemu matukio yanayofanyika. Mkuu wa wilaya anasimamia wafugaji wanalima, wakulima wanaondolewa viplesi vidogo. Ukienda utashangaa ndugu yangu Waziri Mkuu. Kwa hiyo ndio hicho kimenitoa huko pale nimefika hapa.
Haya, asante sana. Njoo huku, njoo huku uandike jina na namba ya simu na nitakuja huko Kiteto.
Asante. Kwa majina naitwa Salimu Emili Lumambo, ni mkazi wa wilaya ya Kilindi. Changamoto kubwa mimi nimesimama kwa ajili ajira za interviews na ni kero kubwa sana. Tunafanya interview lakini hatufanikiwi. Na mwaka wa 9 unajitolea. Nilikuwa na serikali ikipindi iko KKT Hospital kabla hawajagawana. Nilikuwa nao ndani ya miaka 7 lakini bado sijapata ajira mpaka sasa. Interview tunafanyia mkoani Tanga, tunatumia gharama kuacha kwenye familia zetu, lakini tunakopa vile vile kwenda mpaka Tanga, hatufanikiwi. Interview tunakaguliwa nje na ndani ya vyumba vya interview wale wanaotufanyia interview, lakini tuko safi, lakini tunakosa. Tatizo ni nini? Tuna madeni mpaka sasa. Mimi nina madeni kwa ajili ya kukopa, kwa ajili ya kwenda interview. Naomba Mheshimiwa Waziri unisaidie.
Umesomea nini? Umesomea nini?
Nimesomea afya.
Umesomea afya? Haya, panda huku andikisha na wewe majina yako. Haya, mruhusuni mama, tulikuwa hatujawasikiliza akina mama.
Kwa jina naitwa Mariamu Mgaza kutoka wilaya ya Kilindi Mabombwe. Nashukuru sana mkuu wetu umetufikia hapa tuongee yaliyo yetu, maana tunaumia sana ikiwa sio wananchi. Karibu sana.
Dakika moja.
Lengo
Katibu, andika majina yake, namba yake ya simu, mpatie katibu mkuu wa utumishi. Ameshajitolea miaka 9 huyo, ameshafanya kazi nzuri huyo.
Kwa jina naitwa, si nimeshaongea jina. Sasa
Angekuwa afai si angejitolea miaka 9 yote.
shida yetu kuu sisi tunaomba mheshimiwa, tunaomba hii hospitali yetu, tunaomba tushushiwe kidogo, wengine tuna hadhi ya chini.
Mapato ni makali sana, si wengine tunaanza shida, tunaomba ushushie kwa hilo. La kwanza. La pili, tunalia sisi wanakulima. Si wakulima, ina maana tunanyanyasika vibaya sana. Hatuwezi jua tunaenda kugombewa na nani. Tulivyokuja wewe tunashukuru umekuja umetugombea kwetu. Sisi tunalima mashamba, wanachungia ng'ombe wa Masai, na ukienda kokote ukiongea la kwako hutosimamiwa wala hutosikilizwa. Tunaomba sana hilo utusimamie kwa hilo. Tunaomba, tunakushukuru sana ujio wako, tunaomba baba, tunaomba tusaidie baba, tunateseka. Sasa hivi ninavyoongea shamba langu limeliwa lote, na hapa hata kwa kusimamia sina hapa nilipo. Naomba sana unisamehe kwa hilo baba. Karibu sana.
Katibu, huyu mama shamba lake limeliwa, mpatie hata cha kuanzia watoto wasije wakafa njaa. Yule mzee yuko wapi tulimwita? Mpe maiki aongee kwa niaba ya wazee. Aya, asante mzee. Imeshafika. Si umeandika na namba ya simu? Si umeandika na namba ya simu? Si umeandika namba ya simu? Umeandika mle? Andika hapo, nitakupigia tuongee. We mzee wetu, wala usipate shida. Andika hapo, kishamaliza mkutano nitakupigia, utanielezea yote. Ehe, mzee wetu.
Kwa majina naitwa Masudi Salmo Msita, ni mkazi wa Bokwa hii. Hapa nimesimama kwa niaba ya wanabokwa wenzangu wote ambaye wamenituma niakilishe kilio chao kwako wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Awali ya yote namshukuru Mungu mwenye mapenzi aliyemridhia Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wetu wa Tanzania kwa kura za kishindo. Lakini vile vile kwa hekima kubwa aliyemjalia rais huyu akamchagua Daktari Lameck Mwigulu Nchemba kuwa mtendaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa amebeba utu. Nikupongeze sana kwa kuteuliwa kwako na kuridhiwa na Bunge kuwa mtendaji mkuu wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimebeba kero za wanabokwa, lakini nikianza na kero mama ambayo ungewauliza kila mmoja hapa angesema hayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea mawaziri wengi sana. Tumepokea hata maagizo kutoka kwa rais kulingana na swala kubwa la mgogoro wa ardhi baina yetu sisi Kilindi na Kiteto kwenye swala la mpaka ambalo tunagombea hapo. Kwa kuwa kila wenye mamlaka ya ardhi yao wanapanga matumizi sahihi, tukilima sisi tunapigwa, tunaambiwa hapa mlipolima ni Kiteto, tumepanga kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo kinachowahusu hapa nyinyi ni kipigo. Kilio hiki tulimpelekea waziri mkuu ambaye umemrithi wewe. Alifika Kilindi na yeye tamko lake akasema, leo ujio wangu nimebaini mipaka yote inayoonekana Kilindi ni ya wizi, mpaka halali ni mmoja, na leo naenda kuwatuma wataalamu wangu kuja kuhakiki mpaka. Waziri mkuu alienda na wataalamu walikuja, waliwachukua watu kwenye vijiji wanaopakana na mpaka huo, walitembea hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Lakini baada ya hapo ndio wakarudi kwamba tunaenda kuwaleta wataalamu kwa ajili ya kuja kuweka alama. Wataalamu walipokuja kuweka alama walizuiwa na wenzetu wa upande mwingine. Walipozuiwa wataalamu walirudi. Waliporudi walikuja na mpaka unaitwa mpaka wa maridhiano. Sasa tunashangaa, waziri mkuu amesema hii mipaka hapa ni mingi, lakini ni wizi wa kweli ni mmoja, na watakaye kuja wafuate huo mmoja wake. Hii ya maridhiano hawa wanayeleta ni wakina nani? Hofu yetu. Lakini juzi kati tukaletewa mpaka wa Daktari Samia Suluhu, tulitangaziwa na mkuu wetu, lakini kwa hofu ile ya mipaka mingi, hata yeye bado tuna hofu naye. Baba yangu mimi anayeitwa Amili Juma limerishiwa shamba lake, akatoa kilio hiki kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alijibu, mkiona ni shida mashamba haya acheni kulima. Haya yalikuwa majibu yake. Haya ndiyo maisha tuliyofikia wana Kilindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala jingine ambalo natamani kuliongea mbele yako kwa mtasari, Wanakilindi unayetuona sisi ni maskini, baba zetu wametulea kwa shida, rasilimali pekee wanaoitegemea ni ardhi. Lakini halmashauri hii ya Kilindi unayoiona, wanapoamua kujenga mahali fulani, wanamfuata mtu, wanasema hapa jitolee tupate maendeleo. Yuko baba yangu hapa anaitwa Mzee Kinyumbi, eneo lake limechukuliwa, imejengwa VETA. Hata hapa tunaposimama, masikini hao wenye ardhi hii leo wanapiga vibarua, na hospitali hii haiwajui, hawana nafasi ya kutibiwa bure. Na yule mzee Kinyumbi pale aliyenyang'anywa pale hana uwezo wa kunufaika na VETA ile. Ombi langu kwako, kama kuna utaratibu wa kuichukua ardhi kwa raia kuipeleka mahali pengine kwa matumizi mengine, na sisi ni binadamu tunaitegemea ardhi hiyo, tuwekeni kwenye mazingira ya utu kama mlivyoeleza kazi na utu, mnasonga mbele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na leo hapa kwenye jukwaa lako nimemuona kaka yangu Aweso na mbunge wangu nimemuona akisema maji yamekamilika. Kama sehemu nyingine itakuwa sawa, lakini kama Bokwa hii, mbunge wangu mwambie Aweso maji hatuna. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasema mbele yako, Kilindi inahitaji maji, Bokwa inahitaji maji. Alipokuja waziri wa maji Mzee Aweso alisimama kwenye kijiji changu mimi na akasema maji yatapatikana na kipaumbele itakuwa hapa. Mpaka leo maji tuliona ya Waturuki tu waliochimba msikitini. Waziri Mkuu, nakwambia maji hatuna, na hata kama hauamini yakachukuliwe maji ya tenki lile, urambishwe uonje ladha yake. Yale maji hata ukikoroga maziwa yataganda. Mheshimiwa Waziri, nikisema sana kwenye jukwaa hili nitakuwa kama nahutubia. Kama utanihitaji kwa maelezo ya zaidi, niko tayari kufanya hivyo. Asante.
Haya, chukueni namba yake, tukihitaji maelezo mengine atatusaidia. Sasa ili tupate majibu ya viongozi, mzee, kwa umri tu tukupe nafasi ya upendeleo, sema kifupi.
Sana kwanza, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa Chama cha Mapinduzi leo kutujia. Mheshimiwa, tunataka kukijenga chama. Wengine leo wako madarakani, lakini kabla hawajakuwa madarakani baba yao tulikuwa kwenye chama na tumewasomesha kwa kilimo. Leo mimi mzee nilifika hapa baada ya serikali hii Mapinduzi kutembelea Tanzania nzima kuona kanda ya kaskazini tuna matatizo ya ardhi. Haijawagawanywa kuwa Handeni, ikapelekwa na ikumbuka tume hiyo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Warioba. Yakaja majibu, tujiorozeshwe twende wilayani tupewe vibali tuje wilaya Kilindi. Wakati huo sio Kilindi, ni Handeni. Tumepokelewa Handeni, tumekuja hapa ni misitu mpaka wako watu wameliwa na simba. Hivi nikifungua shamba kwa hali ngumu, nikiwa na majina manne na la kwangu la tano la familia, nimeleta na watoto. Leo mtu anakuja hana hata hati, ananilimia mazao chini, baadhi ya nyumba zimechoma, hakuna ngazi ambayo sijatembea. Waziri, kwa heshima yako na taadhima, na kama haya ninayozungumza ni ya uongo, weka tume ya uchunguzi ije ikachunguze, nitashirikiana naye. Mtu anadiriki kukushikia bastola. Hii ni nchi ya ujamaa, nchi ya siasa, hatukumwaga damu. Hayo yametendeka na nitatoa ushahidi na wako watu walioona. Ninakuja kwenye ofisi tena, Nafuu Sauda kajitahidi sana mpaka kaitisha baraza lake na tukaenda, wakaenda kuangalia, akaambiwa huku usivuke. Baada ya Sauda tu kuondoka, akasema nimeshamaliza kuanzia ngazi ya wilaya. Ukimaliza wilaya, polisi wilaya na baraza, hata uende wapi unarudishwa. Na kweli nimekwenda kila njia, narudishwa, namletea mkuu wa wilaya, waziri wa ardhi kamwandikia barua mkuu wa wilaya amalize swala hilo. Hakuna. Naliomba swala hilo lishughulikiwe.
Njoo pembeni, andika majina yako na namba yako, nitakupigia unielezee vizuri nilielewe. Sasa nadhani tupate majibu ya serikali. Tuanze na Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, karibu Bokwa, maji ya Bokwa. Sinaitwa Bokwa eh? Eh? Bokwa eh? Eh.
Kilindi oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipatia, lakini nikupongeze kwa dhati ya moyo. Umefanya ziara jana, lakini ukasema unakuja kulala Kilindi. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka jana kabla hatujenda katika uchaguzi nilifanya ziara katika eneo hili la Kilindi, na kama waziri mwenye dhamana ya maji tulikuwa tumeona hali ya maji katika eneo hili la Kilindi ni changamoto. Kuna watu hawana maji, lakini Kilindi wana dhiki ya maji. Na moja ya changamoto kubwa kwa eneo hili la Kilindi ni swala la changamoto ya maji chini ya ardhi. Na wakati mwingine hata ukichimba ukiyapata si mazuri kwa matumizi ya binadamu, ni kwa sababu ya uwepo wa madini. Sasa nikiwa kama waziri mwenye dhamana, moja ya jukumu kubwa ambalo nimepewa na Mheshimiwa Rais ni kumtua mwanamama ndoo kichwani. Tulibanana na watendaji wangu katika eneo hili la Kilindi, tukasema lazima tupate majawabu. Jambo la kwanza ambalo nimeliomba na nikawaomba wazee, kama mnakumbuka kwenye kikao chetu, nikasema tuna wataalamu chini ya ardhi, maji ya chini ya ardhi. Haya maeneo kama ya Kilindi ambayo yana changamoto ya maji, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwepo na viongozi walikuwepo. Wataalamu wamesomea, ni taaluma yao, lazima watusaidie watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na nikawaomba wazee, nyinyi hapa mnaishi, mnajua historia ya Kilindi. Anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Tuelekezeni wapi maeneo ambayo tunaweza tukapata maji. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wazee wangu. Timu ilikuja, wazee wakawaelekeza, tumechimba visima ambao hatujawahi kutegemea. Tumepata maji mengi, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumepata visima vyenye maji mengi. Nimeleta milioni 240. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kilindi, nimepata dhamana ya kuwa waziri kwa mara nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ziara ya siku 5 katika mkoa huu wa Tanga. Kabla haujaondoka, ninaleta milioni 500, visima vile vyote viunganishwe, watu hapa waweze kupata huduma maji safi na salama. Kwa dhamira ile ile tukasema kwa kuwa hapa kuna changamoto, tuanze na hii. Tumeanza kuunganisha, tuliwapa milioni 200, tunaleta 500. Tukasema hapa Kilindi upo mto unaitwa Dibuluma. Dibuluma ni eneo la Mvomero, kilomita 76 kutoka hapa. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maji yameielekeza, hatoangalia gharama kwenye utekelezaji na kutatua matatizo ya maji ya watu. Amenipatia bilioni 22.9. Hivi ninavyozungumza mkandarasi uko saiti, kipindi kilichopita haujafika mwezi. Bilioni 3 nimezileta hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Maandiko ya dini yanasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, ajenda ya mbunge kaka yangu Muhando ni maji. Anashindwa kunenepa kwa sababu ya maji. Nataka niwahakikishie wana Kilindi tutawapatia maji. Tumeleta bilioni 3, mkandarasi akiraizi certificate nyingine tutaitoa nyingine ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha huu mradi. Lakini pamoja na huu mradi wa Dibuluma kuyaleta maji hapa Songe, vijiji 24 vitanufaika. Lakini achana na huu mradi mkubwa, tuna miradi mingine ya kimkakati 8 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 36 inaendelea. Leo unatoka hapa unaenda kwa Mwaligwa, utaenda kujionea kazi. Tuna mradi wa Saunyi Bwawa unaendelea, na hata gari la uchimbaji visima tumesema isiende katika maeneo, lipo hapa Kilindi. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kilindi, kazi inayofanywa na rais, kazi inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni ya kutukuka. Tumuunge mkono kuhakikisha kwamba tunakamilisha hii kazi na mambo yaweze kwenda vizuri. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Pamoja mimi ni mbunge wa Pangani, lakini mimi pia ni kijana wa Tanga. Serikali imefanya kazi kubwa katika mkoa wa Tanga, lakini kuna baadhi ya ajenda ni ajenda za kimkoa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kazi kubwa ambayo tutakayoifanya kwenye maji, nikuombe swala la barabara kwa wananchi wa Kilindi. Maandiko yanasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Tunakuomba sana usitupite katika jambo la barabara. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Nimemsikia Mheshimiwa Waziri wa Maji unataka kuliza watu hapa. Nimesikia binti yangu anasema kula chuma hicho. Haya, nimekusikia Mheshimiwa Waziri kwa hatua ambazo unachukua za maji. Ndugu zangu, kwenye hili swala la maji, mimi natokea Singida huko. Haya mambo ya maji kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, hali inaenda ikibadilika. Kwenye maeneo ambayo mkichimba maji mnapata maji ambayo hayafai kutumika, changamoto hata inakuwa kubwa zaidi. Sasa mmeweza kuona jitihada zinazofanyika, zote hizo ni kwa ajili ya kuhakikisha wanakilindi wanapata maji. Sasa tunakutana na hii changamoto ambayo kwamba hata ukichimba yanapatikana ambayo yana chumvi. Nadhani tuendelee kumpa fursa Mheshimiwa Waziri ambaye anamsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan vizuri sana kwenye eneo la maji. Mimi naamini atapata huu ufumbuzi kama ambavyo amesema, yasambazwe maji kutoka kwenye eneo ambayo tumeshapata maji yanayofaa yaweze kufika na maeneo mengine. Sisi tunakubaliana ndugu zangu? Sasa tuko na waziri wa kilimo. Kuna hoja imejitokeza ya masuala ya mashamba, lakini pia tuko na waziri wa mifugo. Tuanze na waziri wa kilimo, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Daniel Chongolo, karibu sana.
Kilindi hoye! Rais Samia hoye! Waziri Mkuu Mwigulu hoye! Na ninyi wana Kilindi hoye! Na mbunge wenu hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii nizungumze na wana Kilindi kwa kuelezea yale yanayohusu sekta ambayo mmenipa dhamana ya kuisimamia, sekta ya kilimo. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Lakini mbili, niwapongeze sana wana Kilindi. Nyinyi ni wachapakazi wakubwa sana, hongereni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesema hawa wana Kilindi ni wachapakazi kwa nini? Kwa sababu wao uhitaji wa chakula kwa mwaka ni kama tani 92,000, 93,000. Lakini mwaka huu tuliomaliza mmezalisha tani 192,000. Hongereni sana. Ikiwa ni zaidi ya zidio la tani 98,000 ambazo mmetumia kuziuza, nyingi zikiwemo mbaazi. Kweli si kweli? Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Nyinyi mnafanya zaidi ya 200% ya nafaka ya kilimo. Kwa hiyo nyinyi mnazalisha na mnawalisha wengine, hongereni. Nimewasikiliza wakati mnazungumzia, mnauliza kero zinazowakabili. Moja ya kero mliozungumza kubwa ni ya yule wa Kiteto, Mheshimiwa Waziri Mkuu, aliyesema kwamba wao wanafukuzwa, wengine wanaruhusiwa ndani kulima na kuchunga mifugo. Kwa sababu ni ya Kiteto, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaomba utapoenda ziara Kiteto unichukue tena, na mimi nitakuwa nimepata kalifti kupitia swali hilo. Twende na wewe kule Kiteto, twende tukahangaike tukisaidia pale utapokuwa ukitupa maelekezo, ili tulijue vizuri tatizo na tulichukulie hatua kwa namna itavyotakiwa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, Hapa Kilindi tuna mradi wa bwawa. Kuna skimu ya Kwadundwa, si ndio jamani? Wangapi mnaijua skimu ya Kwadunda? Mnaijua eh? Hii skimu ni ya muda mrefu sana, na wizara yetu kwa kuona umuhimu wa ile skimu, kwa sababu inahusisha hekta 530 za kilimo, kama ikiboreshwa, tumeleta fedha zaidi ya shilingi bilioni 19. Sasa hivi inakarabatiwa na iko 75% ya ukarabati. Lengo ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliyotuelekeza tuhakikishe tunaweka msukumo wa wananchi kulima kwa uhakika na hasa kwenye maeneo yanayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo tunalifanya na hii skimu tunaisimamia. Lengo muda mfupi ujao iwe ina uwezo wa kutuzalishia mazao kwa misimu vipindi viwili vya mwaka ili kuongeza tija. Lakini kingine, hapa Kilindi kuna wakulima 12,000 na kidogo wamesajiliwa na wanapewa pembejeo za ruzuku. Lengo ni kuwawezesha kutobeba mzigo wa pembejeo kwa gharama inayotoka sokoni. Badala yake serikali inaweka ruzuku ili wao wafanye kazi ya kilimo bila mzigo mkubwa. Mwisho, nirejee kukushukuru tena kwa nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana, na Wanakilindi tuwahakikishie dhamira yetu ya kuwatumikia, kuhakikisha tunasimamia sekta ya kilimo inakuwa na tija pana kwenu na kuwakwamua kwa kipato cha uhakika. Ni dhamira ya dhati, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na sisi tumejipanga kuhakikisha tunaitendea haki. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Sasa tupate salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Mifugo, Daktari Bashiru Ali, karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu zangu wananchi wa Kiteto, Kilindi. Tangu jana hii itakuwa mara yangu ya tatu kuzungumza mbele ya jukwaa lako, Handeni mara mbili na hapa Kilindi mara moja, na mikutano yote mitatu swala la mahusiano baina ya wafugaji na wakulima katika matumizi ya ardhi linajitokeza. Kwa jana nichukue busara yako uliotupa ituongoze kwamba tujizuie kwanza kuwa na jazba, hasira na kuchukua sheria mkononi yanapotokea matatizo ya mahusiano katika matumizi ya ardhi ya watumiaji wa aina zote. Na jana umefafanua zaidi, sitaki kurudia. Ndugu zangu, masuala ya ardhi ni masuala nyeti sana. Ardhi ni uhai, ardhi ni utu, ardhi ni utambulisho wetu kama taifa, ardhi ndiyo uhuru wetu. Na hata baba wa taifa Mwalimu Nyerere alipokuwa anaainisha mambo ya msingi ya kutufanya tubadilike, tuendelee, alitaja mambo manne. Jambo namba moja ni ardhi, namba mbili ni watu, namba tatu ni siasa safi, na namba nne ni uongozi bora. Kwa hiyo masuala ya ardhi hatuwezi kuyatatua kwa mtindo wa papo kwa papo, yanahitaji utulivu kwa sababu yanahusu haki za watu, uhuru wao, maisha yao na uhai wao. Kwa hiyo kwa busara hiyo hiyo uliyoitumia jana, mimi naona tuitumie kufanya hivyo. Swala la Kiteto, mwezi wa 12 Mheshimiwa Naibu wa Waziri wa Mifugo na Uvuvi alienda Kiteto. Yaliyosemwa hapa ndiyo aliyokutana nayo. Tumeshafanya ziara tangu tumeapishwa katika mikoa 14. Huu wa Tanga ni mkoa wa 14. Kila kituo Ni masuala ya ardhi na matumizi yake na mahusiano baina ya watumiaji wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuahidi maelekezo yako ya jana tutayafanyia kazi. Lakini hata ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5 imeainisha swala hili kwa unyeti wake kwamba njia pekee ya kuweka mahusiano mema na ya upendo baina ya watumiaji wa ardhi, hasa wakulima na wafugaji, ni kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo ya wakulima na wafugaji. Ilani inabainisha tumeshatenga hekta milioni 3.6 na lengo ni kutenga nyingine hekta milioni 2.6 ili ifikapo mwaka 30 tuwe na hekta milioni 6 zilizopangwa vizuri kwa ajili ya wafugaji, na katika maeneo hayo yawekwe maji, tuwe na utaratibu wa kuweka malisho na huduma za ugani ili wafugaji wajizuie na wazuiliwe kisheria kuingia katika maeneo ya wakulima. Niko hapa kuahidi mbele yako kwamba ahadi hiyo ya Chama cha Mapinduzi iliyoko kwenye ilani ambayo mwenyekiti wetu na rais wetu amepita nchi nzima kuinadi, mimi nimepewa dhamana kuisimamia na waahidi tutaisimamia. Tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi ameshatuandikia barua kupitia kwa katibu mkuu wake tuanze utaratibu wa kupima ardhi na kuiweka katika mipango bora ya ardhi, na tutakuletea taarifa kuhusu jambo hilo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana ulituita, tulikuwa mawaziri 4, ukaongeza wawili tukawa 6, na wako njiani wanakuja. Waziri wa maji yuko hapa, waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi umemuita, kabla haujaondoka hapa tuwe tumeshakutana tarehe 16. Waziri wa kilimo yuko hapa, mmemsikia. Waziri wa mifugo na uvuvi niko hapa ndio naongea. Waziri wa maliasili umesema aje na yeye ndiye aturatibu. Halafu na waziri wa TAMISEMI ambaye yuko chini ya ofisi yako. Tukae tushughulikie haya ya dharura yaliyojitokeza, lakini tujenge msingi wa kutatua tatizo hili kubwa la nchi nzima. Na kuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu tutakuletea taarifa hiyo. Mwisho, unalolifanya hapa ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nimepata heshima ya kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na Mheshimiwa Rais amenipa heshima kuwa waziri wa mifugo na uvuvi. Maelekezo ya chama hiki ni chama cha watu, na ndio maana msemaji mmoja hapa na mwingine amesema hapa kwamba hiki chama sio cha watu tu, ni chama cha kijamaa. Hatujaenda huko mtu kuwa na bastola kumwekea mwenzake kichwani ili achukue ardhi yake. Hatujaenda huko, sio utaratibu wa chama, sio utaratibu wa ilani ambayo inaisimamia serikali. Unachokifanya ni kuwasikiliza watu, na waomba viongozi wote tulioteuliwa na tuliochaguliwa na watendaji wanaoajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tuwe na utaratibu wa kuwasikia watu, kuwasikiliza na kutatua kero zao kabla hatujasubiri viongozi wa ngazi ya kitaifa kuja katika mikutano. Unafanya jambo kubwa na jambo la muhimu sana. Na mimi utaratibu wangu huwa natoa hata namba ya simu yangu hadharani, kwa sababu simu hii pia nayo inalipiwa kwa fedha zenu. Na hapa natoa namba yangu ya simu na wengi wanaijua, 0754. Atakayewahi kuandika atampa mwenzake. 0754 022 022 915. Mimi sio babu yenu bwana.
0754 022 915. Halafu Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimechukua namba ya Masud na huyu mzee Ramadhani ili na wewe utakapowasikiliza na mimi niwasikilize vizuri ili waweze kutusaidia kwenye kikao chetu ambacho umekielekeza tukifanye tarehe 16. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Tuko na waheshimiwa naibu mawaziri, nadhani kwa ajili ya ratiba nyingine, hebu tusogeni hapa waheshimiwa naibu mawaziri, tutamke hata majina na sekta tunazosimamia, kwa sababu hazijajitokeza hoja nyingi kwenye maeneo yetu. Alafu Mheshimiwa naibu waziri wa ujenzi, inabidi useme kuhusu barabara.
Kilindi oye! Dr. Mwigulu waziri wetu mkuu oye! Mama Samia oye! Mimi naitwa Dr. Pius Chaya, ni mbunge kutoka Manyoni, lakini naibu waziri ofisi ya Rais mipango na uwekezaji. Sisi ndio tunatengeneza mipango ya nchi, lakini tunasimamia utekelezaji wa mipango na nchi, na ndio maana waziri mkuu ametuomba tuwe naye. Kwa hiyo hizi kero mnazozisema tunashirikiana na watu wa Wizara ya Fedha na sekta zingine kuhakikisha kwamba changamoto za Kilindi zinatatuliwa. Kilindi oye! Dr. Mwigulu oye! Asanteni sana.
Kilindi oye! Tanga safi! Dr. Mwigulu Nchemba oye! Mama Samia je? Safi sana. Mimi naitwa Mhandisi Mshamu Ali Munde, ni naibu waziri Wizara ya Fedha. Nadhani mmesikia hapa ndugu zangu wananchi, pesa zilizoletwa kwenye kujenga hospitali hii ya wilaya ya Kilindi takriban bilioni 2.6. Kati ya hizo asilimia 96 zote bilioni 2.5 zote zimetolewa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwa niaba ya Waziri wa Fedha niko tayari pia kupokea maelekezo utakayoyatoa hapa na mbele ya wananchi. Asante sana.
Kilindi oye! Kilindi oye! Dkt. Mwigulu oye! Mama Samia oye! Kazi na utu, kazi na utu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Mhandisi Godfrey Msongwe Kasekenya, ni mbunge wa Ileje mkoa wa Songwe na ni naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitambue itifaki yote hapa mbele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nianze kumpongeza ndugu yangu mbunge wa Kilindi Mheshimiwa Muhando. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sikutegemea kama Mheshimiwa Muhando yale anayofuata ofisini atakuja kuyasema na hapa. Mheshimiwa Muhando alishakutana na mtendaji mkuu wa TANROADS, ameshakutana na katibu mkuu wa wizara, ameshakutana na mimi kama naibu, lakini kikubwa pia ameshakutana na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Ulega kwa ajili ya kueleza changamoto za miundombinu na hasa barabara katika wilaya yake ya Kilindi ambayo ni sehemu ya mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda tu niwape wana Kilindi nini kinaendelea kuhusu miundombinu ya barabara katika wilaya ya Kilindi ambayo pia ni kiungo muhimu sana kati ya mkoa wa Tanga na mikoa mingine, lakini pia na bandari yetu ya Tanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Dkt. Samia Suluhu Hassan ameamua kwa dhati kuifungua nchi lakini pia na kuiunganisha, kuifungua Tanga ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kila makao makuu ya wilaya yanaunganishwa na makao makuu ya mkoa wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunavyoongea, Mheshimiwa Muhando ana barabara ninazozifahamu mimi muhimu sana tatu. Ya kwanza ndo ile inayotoka Handeni Kiberashi inaendelea kwenda Singida, lakini kuja hapa. Lakini barabara hiyo pia kutokea Kiberashi Songe Kwekivu inaenda Chakwale kwenda Ngiloli. Hiyo ni barabara ambayo hawa watu wanahitaji sana, lakini pia wanahitaji barabara ya kutoka hapa ambayo inaenda Vyadigwa kwenda kwa Luguru Mziha kwenda Turiani. Wanakilindi oye! Kilichofanyika Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambacho kinaendelea kufanyika, tunatambua kwamba mama ameshaboresha kwa kiasi kikubwa sana bandari ya Tanga, na ni kweli kwamba njia ya mkato kutoka bandari ya Tanga kwenda bara ni barabara ya kupitia Handeni Kiberashi kwenda Chemba kwenda kwa Mtoro. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii ilikuwa ijengwe yote kwa utaratibu ambao tulikuwa nao ambao ulishindikana. Na baada ya kuona hivyo, Mheshimiwa Rais alikuja na maelekezo mapya, lakini maelekezo ambayo yatahakikisha kwamba barabara hii inajengwa. Alitoa maelekezo Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi kupitia taasisi zake TANROADS na Mamlaka ya Bandari TPA wakae pamoja wahakikishe kwamba hii barabara inajengwa kwa njia ya PPP. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baseline study, yani kwa maana ya mapitio mapya ya kuijenga hiyo barabara kwa ubia, yameshakamilika kwa ngazi ya hizo taasisi, na tunavyoongea hivi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yako kwenye ngazi ya wizara, ambapo ni makubaliano sasa namna ya utekelezaji wa ujenzi wa hiyo barabara yote. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kufanya hayo mapitio, ilionekana ni barabara muhimu na ambayo ni kama tumechelewa. Kwa hiyo kwa kuwa tutajenga na taasisi zetu, nina hakika hiyo barabara tutakapokuwa tumekamilisha itakuwa ndo mtindo wa kwanza kuijenga barabara kwa utaratibu huo. Kwa hiyo tunapitia kila hatua kuona kwamba hatufanyi makosa. Bandari wako tayari, TANROADS wako tayari. Kwa hiyo tuna uhakika hiyo barabara itajengwa. Lakini kwenye hiyo barabara Mheshimiwa, kuna kilomita 50 ambazo ziko kwenye utaratibu wa ujenzi na tunaendelea nazo. Kuhusu barabara alizozisema hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda wote tulishaziweka kwenye mpango, sio tunapopanga bajeti. Kwenye bajeti hii inatangazwa na makao makuu TANROADS kufanyia usanifu barabara yote ya kutoka Kiberashi Songe hadi Ngiloli kule Gairo, lakini pia itaungana na hii barabara ya kwenda Mvomero Turiani. Zote ziko kwenye utaratibu wa kutangazwa na wanakilindi watakubaliana na kama kuna kitu Dr. Samia Suluhu Hassan amekifanya ni katika kipindi hiki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii barabara kwenda Gairo ilikuwa ni mtihani. Kulikuwa na madaraja mawili, Chakwale na Nguyami. Uongo wana Kilindi? Ulikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapofikiria kupita njia hiyo haiwezekani. Madaraja yana ukubwa zaidi ya mita 100. Yako madaraja mawili. Katika muda mfupi madaraja hayo yamekamilishwa. Tunapoongea sasa hivi hata kuzinduliwa bado, pamoja na taa. Lakini pia kuna daraja limejengwa la barabara kutoka hapa kwenda Vyadigwa kwenda kwa Luguru. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo ndio mipango ambayo ipo na tuna uhakika tutaikamilisha. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutalifanya, na kwa hapa mjini tunaongeza kilomita 1.5, kilomita 1.2 kuendeleza lami katika barabara yetu ambayo inapita katikati ya mji huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana.
Asante. Sasa nadhani tumesikia majibu ya serikali, na kama nilivyowaambia, tuko katika ziara ya kawaida ya kikazi, na nikiwa naanza baada ya wenzangu kuwa wameongea, Niwaombe mpokee salamu kutoka kwa kiongozi wetu Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan. Nilimuaga kwamba nitakuwa na ziara Kilindi, akanituma niwafikishie salamu za upendo na salamu za pongezi. Anatambua kazi kubwa mnayofanya ya ujenzi wa taifa letu. Hongereni sana. Lakini la pili, alinituma niwahakikishie kwamba yale yote aliyoyaahidi wakati wa kampeni na ambayo yapo kwenye ilani yanakwenda kutekelezwa. Na ninyi mmeona Mheshimiwa mbunge hapa amesema tayari mmeshapokea watumishi wa umma. Alisema ataajiri watumishi 12,000 ndani ya siku 100, 7,000 upande wa elimu na 5,000 upande wa afya. Kazi hiyo imeshafanyika. Hii ni sambamba na kwenye maeneo mengine ambayo kulikuwepo na ahadi ya aina hiyo. Lakini la pili, tulikuja kuwasikiliza. Mmeona tumepata hoja ambazo zimetolewa na chama, tumepata hoja ambazo zimetolewa na mwakilishi ambaye ni mbunge kwa niaba ya wote, lakini pia tumepata hoja ambazo mmezitoa nyewe wenyewe hapa, ambavyo mlikuwa mnaona watu hapa wamekuja kuzitoa hizo hoja, na tayari tumeanza utekelezaji wake kama ambavyo mmemsikia Katibu Mkuu mstaafu, waziri wetu wa mifugo, alivyoelezea mpango mkakati ambao unapanga kushughulikia kero ambazo tumezipokea kutoka kwenu na zingine ambazo tulianza kuzipokea tangia mikutano ya jana. Na mimi niwahakikishie tutafika mpaka eneo la mgogoro. Leo tutakwenda Korogwe, baada ya hapo tutapanga tutakwenda kwenye ziara wilaya zingine ambazo tumeshapanga, lakini siku tunapokuja huku eneo la Manyara tutakwenda mpaka mpakani, na tutakapokwenda mpaka mpakani tutamwambia mkuu wa wilaya pamoja na mheshimiwa mbunge ili uwakilishi utoke pia huko Kilindi, aidha kuanzia huku huku wazee wanaojua mambo hayo au wananchi walioko eneo la pale, ili tuweze kuja na uamuzi ambao utatakiwa uheshimiwe na pande zote. Tutafanya hilo. Na mimi niwaambieni kama alivyosema Daktari Bashiru pamoja na waziri wa kilimo Mheshimiwa Daniel Chongolo, hili jambo la wakulima na wafugaji kwenye nchi yetu, moja, lazima tutambue hatuwezi kutenganisha jamii hizi. Yaani kwenye nchi yetu, kwenye baadhi ya maeneo wanaolima ndio wafugaji, na kwenye baadhi ya maeneo wanaofuga ndio wanaolima. Wanaolima ndio wafugaji, na kuna baadhi wanaofuga ndio wanaolima. Kwa wala tusiruhusu kufikishwa mahali pa kuona kwamba wafugaji na wakulima sio ndugu. Hilo litakuwa baya kwenye taifa letu. Huo utakuwa ufa mbaya. Tukifika hatua kila mkulima akimuona mfugaji aone ameona adui yake, hatutakuwa na taifa. Tukifika hatua kila mfugaji akimuona mkulima aone ameona adui yake, hatutakuwa na taifa. Sasa ninyi watu wa ukanda huu, sehemu ya watu wa Morogoro, sehemu ya watu wa Tanga, sehemu ya watu wa Dodoma, sehemu ya watu wa Manyara, mnataka kutupeleka kwenye mfano mbaya huo wa kuona hizi jamii ni maadui. Miaka yote tumekaa, niliwaambia na pale Tanga, pale Handeni jana, nikasema miaka yote tumekaa, hizi jamii zinakaa pamoja. Hata hapa kwenye mkutano hapa hamna wafugaji hapa. Hapa tulipokaa hamna wakulima hapa. Mtaweza kuishi nyie mkiwa maadui nyie? Eti mtaishi? Sasa kuna watu wanafanya makosa kwa kudhamiria, wanafanya makosa kwa kiburi. Wapo wanaofanya makosa kwa kiburi, wanavunja sheria kwa makusudi. Hili jambo tuwaambieni moja kwa moja, halikubaliki. Mimi nimezaliwa jamii ya kifugaji, na kwenye jamii ile ile ni jamii ya wakulima. Mimi mwenyewe nimechunga mpaka niko chuo kikuu nimechunga.
Nazijua tabia zote hizi. Ilikuwa inatokea mifugo inamteleza mtu inaenda kwenye shamba la mtu. Ilikuwa inatokea. Lakini ilikuwa ikitokea hata polisi hatufikishani. Yaani wewe mwenyewe mwenye mifugo ikikuteleza ikaenda kwenye shamba la mtu na unamjua mwenye shamba, unapeleka taarifa kwamba watoto wakati wanachunga inaonekana mifugo imeenda kwenye shamba lako, twende tukaone. Yaani unamwarifu mwenye shamba. Mnachukua na wazee wawili watatu hivi ili mkaone wote. Halafu mnakaa na wazee hao hao mnafidiana. Sasa wewe una mifugo ndo chakula chako, mwenzako chakula chake ni shamba. Ninyi huko hamjawahi kufanya hivyo. Sasa hii tabia ambayo imekuja, mtu anaenda kwa kiburi tu anachunga kwenye shamba la mtu, hii haikubaliki. Hiyo haikubaliki na ni kinyume cha sheria. Sasa ninaposema hapa, na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo ametahadharisha na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ametahadharisha, wala tusichukue sheria mkononi. Mimi niwahakikishie serikali itachukua hatua kali kwa yeyote anayefanya mambo haya ya kuvunja sheria kwa makusudi. Na bahati nzuri mimi nishakuwa waziri wa mambo ya ndani na yajua haya. Nishakuwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi na yajua haya. Nilienda siku moja Morogoro pale, nikakuta mtu mmoja hivi na yeye kaingia kiburi hicho, kaenda kwenye shamba la mtu kama hilo hapo, kaachia mifugo yake. Kafika mwenye shamba anapiga yowe, kampiga mkuki, kaingilia mdomoni ukatokea huko. Nikawaambia RPC kamanda wa polisi wa mkoa, nikamwambia nenda kwenye kijiji hicho, kamata wote, uache akina mama wajawazito tu mpaka wajue serikali ipo. Kakomesha hiyo tabia. Sasa nawaambieni, wala msichukue sheria mkononi, sheria ziko wazi, na wala msibaguane. Kwa mujibu wa katiba yetu, mtu yeyote anaruhusiwa kwenda kuishi mahali popote Tanzania ambaye yeye ni Mtanzania, maadamu afate sheria tu, afate taratibu. Si mnaijua hiyo? Si hata ninyi hapa mlioko hapa kuna watu wametokea nje ya hapa, lakini wamekuja kwa kufuata, wala tusibaguane, lakini lazima tufuate taratibu. Lakini la pili, lazima tuheshimu sheria zinasemaje. Sasa tutafika kwenye eneo la mpaka na nitatuma watu wataanza kufanyia kazi. Wenye kiburi tutawajua tu. Na sisi kama serikali tupo kwa ajili ya kutia adabu watu wasioheshimu sheria za nchi, wanaofanya fanya kiburi. Hayo tutayazingatia na tutachukua hatua, wala msichukue sheria mkononi. Serikali itaendelea kulinda, kuhakikishia usalama wananchi wake. Niliona nilikazie hili, lakini kwenye eneo lile la mgogoro mawaziri wataanzia kazi kesho tu tarehe 16. Eneo hili hapa la Kilindi na Kiteto na maeneo mengine ambayo tuna mzozo mzozo. Hayo yote Mheshimiwa Rais ameelekeza yafanyiwe kazi na yapate ufumbuzi wa kudumu. Na sisi tutafanya hiyo kazi, na kwenye eneo hili la Kilindi na Kiteto tutaenda mpaka kwenye eneo ambalo lina mzozo. La pili, mmeongelea swala la barabara. Majawabu yametolewa vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi ameshatoa, na mimi nikoleze maelekezo. Mheshimiwa Naibu Waziri, natambua kuna wakandarasi wawili ambao wako site, anayetokea Handeni kuja mpaka pale katikati Mafleta, na anayetokea Mafleta mpaka kuja pale Kereguru, kilomita zinakuwa 50, zinasalia kilomita 63. Sasa ndugu zangu wana Kilindi, kwenye mpango wa serikali tumepanga mambo mawili. Jambo la kwanza, tumalizie miradi ambayo imeshaanza kama hiyo hapo nimeona vipisipisi hivi, sehemu imejengwa, sehemu imeachwa. Tunataka tuweke kipaumbele tumalize yale ambayo kazi imeendelea ili pale tujue tumemaliza. Kazi ya pili, tunataka tukamilishe, tuanze ujenzi mara moja kwenye maeneo ambayo mkataba umeshasainiwa. Ninyi ni mashahidi, hiyo ya kutoka Mafilati kuja Keliguru mkataba ulishasainiwa, lakini mkandarasi hajaanza kazi. Tunataka kazi ianze kwenye maeneo ambayo mikataba imeshasainiwa.
Ili tusirundike mikataba ambayo kazi haifanyiki. Kwa hiyo kazi ile ikishaanza ndio tuendelee mbele. Mnanisikia ndugu zangu wa Kilindi? Tumepangilia kwenye vipaumbele tuweke hivyo. Kwa hiyo tutamalizia ile kazi ambayo inaendelea, ambao wako wakandarasi wale wawili, na yule ambaye ameshaanza kufanya, na tutaendelea kwenye hii ambayo mkataba umeshasainiwa. Lakini baada ya hapo, Mheshimiwa Naibu Waziri, waambie na wataalamu wako wa TANROADS, hiki kipande kilichosaliwa, Mheshimiwa mbunge ameongea kwa hisia sana, ni vile kakulia chama tu pale, ameongea kwa hisia kali sana kuhusu ahadi ya kwanza ya barabara hii tangu mwaka 2005. Sasa ukishaanza mkataba huu ambao tayari mkandarasi yupo kwenye hizi kilomita 63, usitangaze vipande vipande, tangaza kuanzia hapo ilipoishia mpaka ifike hapa 63 zote, ili wananchi hawa wa Kilindi na wenyewe waionje lami ifike mpaka hapa. Tangazeni hiyo hiyo. Tukishamaliza hivi viporo ambavyo tumesema miradi inayoendelea na miradi ambayo imeshasainiwa, mtakapotangaza hii ya mwisho, tangazeni yote ifike mpaka hapa kilomita hizo 63. Na ndio maana Mheshimiwa Naibu Waziri nimesema tunapokuja huku kwenye ziara na wataalamu wenu mwalete. Kuna wakati maeneo mengine wanalami mpaka wanaanza kubandua ile ambayo wameshaichoka. Huku kuna maeneo mengine hawana lami. Kwa hiyo hili litakapokuja hapa muilete mpaka hapa. Nadhani hilo la barabara tutakuwa tumelimaliza. Si tumeelewana ndugu zangu? Tumalize ambako mkandarasi yuko site. Tumalize na ile ambayo mkataba umeshasainiwa kilomita 30. Mtakapotangaza hii nyingine ya 63 itangazeni mara moja ije mpaka hapa ili ahadi ya Mheshimiwa Rais iwe imetimia. La mwisho, nilikuja kuweka jiwe la msingi hapa. Taarifa niliyopewa imeridhisha kwamba majengo yamefuata viwango vya ujenzi, kila kitu imeenda vizuri. Ndio maana nimezindua eneo moja tu. Eneo moja tu. Mkurugenzi yuko wapi? Nimeambiwa mkurugenzi, nimeambiwa fedha iliyokuja ilitakiwa ijenge majengo mengi zaidi ya haya. Nini mmejenga majengo pungufu? Fedha nyingine mmepeleka wapi? Mike iko wapi? Jengo la ndani la kina mama fedha yake ilishakuja. Jengo lingine mmepeleka wapi majengo mengine?
Kilindi oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli tulipata fedha ya majengo 9, na kama tulivyokueleza kwenye taarifa yetu ni kwamba kuna ugumu wa kusafirisha material, kwa hiyo gharama zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wakati tunajenga jengo la kufulia na jengo la madawa hakukamilika. Kwa hiyo tulivyoletewa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga jengo la wodi ya kina baba, tukaomba kibali TAMISEMI ili tuyamalizie majengo yaliyokuwa yamebaki ili kuondoa ile white elephant, majengo yasiyofanya kazi. Kwa hiyo tumepata kibali kwa ajili ya kuyamalizia ili kazi iendelee.
Nani mlijenga bila bajeti? Mwanzoni mlikadiriaje na imekuwaje baadaye bajeti, imekuwaje baadaye umbali huu umbali unaosema hamkukadiria mwanzo?
Hapana, kwa sababu fedha inayokuja mheshimiwa ni constant kwa halmashauri zote.
Fedha inayokuja ni constant kwa halmashauri zote.
Ndio.
Nyinyi bajeti yenu ilisemaje?
Bajeti ilikuwa kwa mfano jengo la wodi ya wanaume ni shilingi bilioni 300 ambayo ndio sasa hivi Tunamalizia.
Kuna michezo nimeona ambayo inachezwa ya kuhalalisha upotevu wa fedha. Jana nilipita pale kwenye kukagua kituo cha kupozea umeme, nikiwa Handeni mjini, nikasemea jambo la VETA wakiwa wamegandisha mifuko, wakati Tanga kuna viwanda vya simenti, eti simenti ya kujenga VETA Tanga imetoka Dar es Salaam, ili kuhalalisha hizo gharama za kujenga. Kuna viwanda vya simenti hapa viwili ama vitatu, simenti ya kujenga imetoka Dar es Salaam. Naambiwa simenti ya kujenga imetoka Mbeya. Alafu VETA ya Njombe simenti ya kujenga imetoka Dar es Salaam. Njombe, wazee wetu wa zamani Njombe na Mbeya walikuwa wanatembea kwa mguu kwenda Mbeya. Watu wa Makete pale wanaenda kwa mguu kwenda Mbeya. Watu wa Kilindi hapa wa zamani, watu wa zamani wa Kilindi hapa walikuwa wanaenda Tanga kwa mguu. Ni babu yangu ametoka Singida kaenda Tanga kwa mguu. Wao simenti ya kujengea hapa wametoa Mbeya. Wale wa Njombe wanajenga VETA, simenti ya kujengea wametoa Dar es Salaam. Kiwanda kiko Mbeya pale. Na wakagandisha simenti. Sasa mkurugenzi unasema gharama, gharama, gharama inategemea hivyo vifaa mmetolea wapi? Mnajificha kwenye kichaka cha gharama. Hivi ninyi mnafikiri mimi nakuja kutembea huku? Niko kazini hapa. Nimekuja kazini, sijaja kutembea. Nina taarifa zote. Nina taarifa hizi. Sasa kamanda wa TAKUKURU, fanyia uchunguzi hiki chote kilichofanyika, nipate taarifa hiyo ili niweze kuchukua hatua. Hatuwezi tukawa na watu mnapindisha pindisha habari alafu fuatilia kila kitu. Vyote hivi fuatilia kila kitu hivi vilivyopandisha hiki kichaka cha gharama. Fuatilia nipate taarifa hiki kichaka cha gharama zimepanda. Tunabebesha serikali mzigo, inashindwa kutoa huduma maeneo mengine kwa sababu watu wanapandisha gharama. Wanaomba nyongeza ya fedha kwenye eneo ambalo fedha zingetosha kujenga. Tumemaliza, ngoja nipate taarifa. Usiendelee kunidanganya tena hapa. Tumemaliza, ngoja taasisi wafanye uchunguzi nipate taarifa hiyo. Iharakishe ili niweze kuchukua uamuzi. Ninafuatilia haya mambo yote. Jana pale wale wa VETA wamegandisha mifuko 1200. Nimemwelekeza katibu mkuu ahakikishe wale watumishi waliofanya hiyo kazi na uzembe wa kugandisha hiyo simenti wakatwe kwenye mishahara yao na hatua zingine za kinidhamu zichukuliwe. Na hapa tutajua hicho ni kitu gani kimefanyika. Ndio. Hatuwezi ukawa rais anahangaika kutafuta fedha afu watu huku wanatengeneza vichaka vingine vya kuchelewesha huduma watu ambao wanatakiwa wapate. Hiyo hairuhusiwi wala haikubaliki. Na nina taarifa kote ninakokwenda, nina taarifa. Na nimepata taarifa na nyingine huko ninakokwenda. Hatuwezi tukaruhusu vichaka vichaka. Na unajua eneo lolote ukiona watu wanataka kukuibia, wanaleta Vingereza vingi, adjustment, adjustment.
Niipate kamanda, fanyia uchunguzi niipate kipengele kwa kipengele. Nikija nikagundua na ninyi mmefanya hizo gharama, mmefanya hivyo hivyo kwamba simenti iko hapa Tanga, mmeenda kuchukua Mbeya, nondo ziko hapa, mkaenda muende kuchukulia Mwanza, nitachukua hatua kali za kinidhamu na za kisheria. Na mimi niwatangazie, wala hatutaonea watu, lakini wale wanaotusababishia matatizo, wananchi wanakosa huduma. Angalia hospitali kama hii hapa. Hii hospitali inatakiwa iwe na hadhi ya hospitali ya mkoa, kwa sababu kumtoa mtu hapa mpaka umpeleke Tanga kama ana hali ya dharura, umeona? Hii lazima iwe na hadhi ya hospitali ya mkoa, ijitegemee. Ndio. Alafu tuletee tu Viingereza hapa, expansion, adjustment. Nimeipata hii. La mwisho, nimepokea taarifa ya mama aliyesema inayohusiana na gharama. Nimemtuma mganga mkuu wa mkoa. Hii hoja ilijitokeza na pale Handeni. Nimemtuma mganga mkuu wa mkoa waniletee taarifa kabla sijatoka mkoa wa Tanga kuhusu utaratibu wanaotumia kwenye haya masuala. Kwa hiyo niwaombe mridhie, tutatoa mwongozo baada ya kuwa tumeshaipokea hiyo taarifa ndani ya serikali, ili tuweze kuhakikisha kwamba utaratibu unaotumika wananchi wetu waweze kumudu. Kwa hiyo nimeshapokea hilo. Na jana nilikuwa napigwa pigwa hivyo hivyo pale Handeni, nimeuliza hii 40,000 ni ya nini? Naletewa bei ya jumla kama buffet ya chakula. Unajua buffet ya chakula hata kama hujachukua pilipili unauziwa na pilipili. Kwa hiyo hili na lenyewe nimelipokea. Nimetaka nipate hiyo taarifa kamili ili tuweze kushauriana na wenzetu wa sekta. Tuna TAMISEMI na tuna afya, ili tuwe na utaratibu bora. Mheshimiwa Rais anataka Watanzania wasikose matibabu kwa sababu ya gharama. Ndio maana tunaenda kwenye bima ya afya ili mwananchi hata yule ambaye hana kipato asipoteze maisha au asishindwe kupata matibabu kwa sababu ya kipato. Kwa hiyo hili nawaomba mtuachie, tutapata taarifa kabla hatujatoka ndani ya mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Mengine tumeshayapokea kutoka kwa mbunge na mengine ninayo nimepokea kwenye taarifa. Tutaendelea kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI ameahidi atarudi, lakini tuna Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI anatokea mkoa huu wa Tanga, tuna waziri wa maji na yeye alisha.